Kwa story ambazo zinaonekana chini chini tu ni kwamba Mac Voice sijui kuna msaada fulani hivi apati kutoka Next Level na nini.
Hizo umesema wewe.
Ndio nimekwambia ni
Ken Kalisa, hizo umesema, usinigombanishe.
story za mitandaoni.
Sasa kwa nini hizo stories zizungumziwe nikiwepo mimi? Unajua kamuulizeni yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu rafiki yangu mimi naviogopa. Watu wametengeneza majina yao muda mrefu juu. Sasa unataka nimshauri nini kwenye kamera? Yaani Ken Kalisa, yule ni mwanangu, sawa. Labda cha kumshauri aje tuuze magari.
One school once again, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction, Mr. Update yako kutokea Manara TV. Behind the camera ni SSP the Graphics ambaye anafanya kila kitu kinakuwa fresh, alafu good, alafu kinyamwezi. Bwana leo front of your eyes niko na bonge moja la Mnyamwezi ambaye tushawahi kupiga naye story hapa kupitia Manara TV siku kadhaa hivi zilizopita. Watu wengi sana wanamuitaga mdogo wake Prince Dully Sykes na nini. Sasa atatuambia yeye mwenyewe ni mdogo wake kabisa au ni kaka wa hiari ambaye alikutana naye ukubwani. Sisi tunamjua hivyo kama Rapsam, mdogo wake Prince Dully Sykes. Na kwaje?
Kama kawa brother.
Kama unyama.
Kama kawa. Unyama kabisa.
Mzee wangu, kama sasa hivi kama kuna kishavu fulani kimekuja, ni umeridhika na maisha au ni kweli umekuja tu, yani umeamua kuja tu?
Mimi nadhani maisha yamekubali. Yeah, maisha yamekubali. Nimeridhika. Pia ukishakuwa na vichenchi chenchi kidogo kidogo hata mwili nao unajipa. Yeah.
Utofauti wa maisha yako ya zamani na maisha yako ya sasa, unahisi kitu gani hasa kimebadilika?
Mimi nadhani zamani nilikuwa nafanya mziki peke yake tu, nilikuwa sifanyi biashara yoyote, lakini kwa sasa hivi nimeamua kufanya mziki, lakini pia nakuwa nafanya biashara ya.
Of course kipato kinaingia namna fulani hivi, tunaishi, tunanenepa na hivi.
Sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Bwana kidogo biashara zetu za magari bwana zinalipa.
Bana Rapsam, watu wengi sana wanakufahamu kama mdogo wake Prince Dully Sykes. Kwa mara ya kwanza hata mimi nasikia vile, I was like na nini, sikupataga uhakika ni kweli ni kaka wa kuzaliwa naye tumbo moja au ni kaka wa hiari?
Ni kakaangu wa hiari, ni kaka ambaye kanilea since niko mdogo.
Okay.
Yeah, kanilea na ndo alonipa jina la Rapsam Aziz.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje sasa mpaka akakupa jina la Rapsam Aziz?
Mimi nadhani kipindi mimi nimetoka kijijini, ni kaka ambaye alinipokea, nikawa nipo kwake, naishi kwake, nakula kwake. Aliamini kupitia kipaji changu cha muziki, ndo akawa ananipa njia tofauti tofauti, kujuana na watu, jinsi ya kuweza kusurvive mjini and stuff like that. Yeah.
Rapsam, mimi nimekufahamu as artist, ikatokea kitambo kirefu fulani hivi nikawa kabisa sikuoni. Nikawa nakuona hujishughulishi tena na mambo ya music. Kitu gani hasa hapa kilitokea? Kwa sababu kuna sehemu fulani ambayo ulikuwa umefika na tukaona ghafla tu ume drop na upo tena kwenye industry ya music na nini. Kitu gani kilitokea?
Mimi nadhani nilianza kufanya biashara. Unajua ukiwa unafanya mziki tu peke yake unategemea mziki, kiukweli kwa scenario yetu na mziki wetu wa Kitanzania, mimi nadhani unakuwa yani unajidestroy kwa kiasi fulani. Kwa hiyo niliamua kuanza kufanya baadhi ya shughuli ndogo ndogo. Baadaye nilianza kuuza nguo. Naimba, natoka naenda mastudio wapi naandika, lakini pia nilikuwa natoka naenda Kariakoo, naenda kununua nguo nini na design, na wapa wasanii tofauti tofauti wakiwa na shoot na wavalisha. And then baadaye nikapata mtaji. Sasa hivi ni mfanyabiashara wa magari. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mfanyabiashara wa magari, kwa maana halisi ni dalali wa magari au una adi yako ambayo unazifanyia hizo biashara?
Na yadi iko Mlimani City. Nanunua magari, nanunua magari mabovu, nanunua magari mazima kwa wamiliki. Lakini pia nayauza. Kwa ukitaka gari nzuri unamuona Azizi. Ukitaka kuuza gari yako au ukitaka gari yoyote kununua, ukinifuata tuliko Mlimani City pale sasa hivi. Yeah.
Experience ya kununua gari bovu ikoje?
Experience ya kununua gari bovu inategemea. Inaweza likawa haliwaki, sawa? Na ninakwambia kabisa bwana, nina gari langu bovu, haliwaki, labda uje uwake wewe. Ehe. Yani njoo waka wewe. Nakwambia ukweli kwamba bwana gari langu bwana ni bovu. Kwamba mimi nauza tu ili ni bodi uende ukakate. Unajua kuna scraper zinakatwa ukienda Tandale pale zimejaa. Kuna mtu mwingine ana gari lake halina side mirror tu. Kwa hiyo yule anajivunia kupitia yule aliyopata ajali.
Sawa, tuambie sasa ujio wako kwenye muziki ni umeshaacha tayari kufanya muziki, sasa hivi unaamua tu kujikita na biashara kama ambavyo unatuambia?
Hapana, sijaacha mziki. Mziki nafanya nikipata time na naenda studio nafanya mziki. Nishafanya nyimbo nyingi sana kwa touch zimejaa.
Collaboration au ni as a solo artist
Na collab nyingi sana kiukweli. Nyingi mno ya wasanii wakubwa, kwa sababu kiukweli kwa scenario ambayo mimi nilikuwa nime drop kidogo, nime stop, nikaona sasa hivi ujio wangu nitafute backup ambayo ya watu ambao wanaweza kunisupport, kwa sababu kidogo alhamdulillah na riziki ya kwa ile kusema labda nikisema niende kushoot sehemu yoyote au nimlipe director naweza.
za watu ambao tunawafahamu pia?
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sasa hivi nakimudu kiukweli.
Sawa, Rapsam, tunataka utukumbushe kidogo safari yako ya muziki, labda kuna baadhi ya watu wamesahau. Tunataka pia utukumbushe baadhi ya collaboration kubwa ambazo ulishafanya na wasanii ambao wanajulikana, alafu then tutakuja kuendelea.
Nimefanya collab na Mr. Brew, Baisa, Babylon Bees. Nimefanya collab na Prince Dully Sykes, Young Dee, wasanii tofauti tofauti wengi sana.
Kwenye safari yenu ya muziki mlianza vijana wengi sana, kuna baadhi ya watu wakatoka wakafanya vizuri sana kama kina Mac Voice na nini. Kuna sehemu ambao walifika nyinyi hamkufika. Ni watu ambao mmeishi pamoja, mmelala pamoja. Unaweza ukatuambia sasa hivi Mac Voice yuko wapi?
Mac Voice yupo, lakini last time, kwa sababu nakumbuka last time tulikuwa tunaishi Mbezi Beach, ila mimi sasa hivi nimetoka kule na yeye aliniambia anatoka anaenda Bagamoyo, so sijui kwa sasa hivi yuko wapi kiukweli, lakini mara nyingi mkienda next level mnaweza mkamkuta pengine.
Kuna story behind zinatambaa hasa kwenye social medias kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Mac Voice amegombana na management yake ya kina Rayvanny. Kwa sababu wewe ni familia, ni mtu ambaye umeishi naye, sio ni mdogo wako, sio ni kaka yako, unaweza ukawa unajua vitu vingi zaidi, lakini kifamilia pia inakuwa sio vizuri sana kuweka kila kitu wazi. Tuambie tu kidogo, Mac Voice bado anafanya mziki, Mac Voice bado yuko next level na nini,
Sasa hilo swali mngemuuliza Rayvanny angewajibu vizuri, kwa sababu mimi ninavyojua Mac Voice last time sijui kama wamegombana, lakini mimi naona wako sawa tu, ila sijajua sasa ni maamuzi yake na management yake. Si unajua swala la management ya mtu huwezi kuanza kuijaji sana kwamba mbona hivi mbona vile. Vitu vingine mimi siwezi kuvijua zaidi, lakini namjua tu as a Mac Voice, mshikaji wangu, tuna lol, tuenda studio sehemu tofauti tofauti tunafanya kazi. So ni mtu ambaye kwa sasa hivi simuonioni, lakini
amwasiliani pia ina maana sasa.
kuwasiliana tunawasiliana, lakini sio kama before.
Sababu ambayo inasababisha msiwasiliane kama before ni nini?
Mimi nadhani ubize tu, yeye yuko busy na mambo yake, lakini mimi pia niko busy na mambo yangu. Si unaona mimi nishakwambia kabisa. Mimi sasa hivi mfanya biashara wa magari. Nafanya mziki, nafanya magari, biashara ya kuuza magari. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo wanavijua yeye na management yake. Si unajua pengine labda sijui.
Inaonekana Rapsam kuna kitu ambacho wewe unafahamu hapo, hapo unatuficha.
Hapana, unajua kamuulizeni yeye mwenyewe.
Unajua nini? Nilisikia pia kama kuna kipindi ulishawahi kumshauri tu afanye muziki, afanye na issue zingine kama biashara nini, ilifikia wapi?
Ya, ni kweli nilikuwa namshauri kama rafiki, kama ndugu, kama mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu, lakini unajua kila mmoja Ukishakuwa star ujue star ni kitu ambacho huwezi kumaintain. Star unakuwa unakutana na watu tofauti tofauti, wengi wanakushauri. Sasa kuna mtu anaweza akakushauri kitu kibaya, kuna mtu anaweza akakushauri kitu kizuri, lakini wewe ukakichukulia tu easy. Yeah, kwa hiyo mimi naamini kwamba ushauri wangu pengine haukuwa sawa.
Umekaa naye miaka mingapi sasa? Kigeto geto.
Kigeto geto. Last time mimi nadhani miaka mingapi? Kama miwili hivi.
Before hajasainiwa Next Level.
No, alikuwa yuko Next Level.
Kwa yuko Next Level afu unaishi naye kivipi sasa? Maana tuliambiwa
Tulikuwa tumepanga, mimi nilikuwa nimepanga nyumba ya kwangu mimi, lakini pia na yeye alikuwa akapanga kwake. So unajua mkishakuwa wana, so anakuja, anaweza kaja, yani ile kulolo na nini, si unajua mambo mengi. Haikuwa nyumba moja, lakini ilikuwa nyumba moja. Yaani kwa mfano kama mimi nikijisikia kwamba leo nataka nitoke niende kwa Kent Kalisa. Kent Kalisa si mwanangu. Nikienda pale naweza nikapindua, si ndio? Kwa hiyo naweza nikapindua leo, kesho, kesho kutwa nikamaliza.
Rapsam, kuna kitu ambacho unaonekana wewe binafsi unacho, unakijua, lakini huu familia huu unasababisha labda pengine ukiongea labda uhalisia utaonekanaje na nini, lakini general unawashauri nini wasanii ambao wanategemea biashara ya muziki peke yake?
Mimi nawashauri watengeneze mazingira ya kupambana sehemu nyingine tofauti, kwa sababu unajua mziki peke yake tu inakuwa haikusaidii. Mimi ninachoamini ni kwamba vijana wasishinde studio. Unajua maisha ya mziki mimi nimeyaishi, Maisha ya mziki nimeyaishi, yani unaweza ukatoka hapo ukaingia studio, ukalala studio, ukaamka studio, ukiamini kwamba kesho nitafanikiwa, nitakuwa star. Unaweza ukawa star lakini pia ukawa huna ile income ambayo ina afford jina.
Na wasanii wengi sana Rapsam iko hivyo, wana umaarufu tu lakini kipato,
Ya, kipato kinakuwa ni mchongo kiukweli, yani huu ndio uhalisia. Ya, mimi ni msanii lakini pia kuna watu ambao ukiona mfano mzuri kama hawa akina Diamond, akina Alikiba wana mabiashara yao behind. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza katoka kijijini akaamini kwamba mimi nataka niwe kama Alikiba au kama Harmonize. Hawa watu wengine au niwe kama Rayvanny. Wale wana mabiashara yao nyuma ambayo wanayafanya. Hawategemei mziki peke yake. Ndio maana yeye yani akipata endorsement anachapa endorsement, akipata mahela anaekeza huko.
ukosefu wa hela kwa wasanii ndo umesababisha hizi story ambazo zinazunguka duniani kuhusu P Diddy. Mimi nadhani kama wasanii wangekuwa na income, ingekuwa sio rahisi wao kutumika kwenye vitu ambavyo haviko sawa kama hizi issue za P Diddy, sijui imekuwaje na nini.
Kwani P Diddy kafanya nini jamani? Na mimi naomba nikuhoji wewe. P Diddy kafanya nini Ken Kalisa?
Mimi nasikia tu story, sijui imekuwaje, sijui ikaaje. Yaani tunasikia tu story.
Mimi nadhani hizi ni romance tu, kwa sababu mchizi ni star mkubwa wa dunia. Wanampakazia, sijui, lakini kwa sababu kuna stories zinavyoendelea hivi jamani. Yaani siamini kwamba hivyo, lakini pia kitu kingine wasanii tupunguze tamaa. Yaani tusipende sana mtelezo. Ushafahamu? Kwa sababu vijana wengi utakuta kama hivyo nilivyozungumza kwamba analala studio, anaamka studio, huna kazi yoyote, unategemea kwamba uandike nyimbo ndio ikupe riziki. Siku inaweza ikatokea usipate. Maproducer ujue, maproducer wanaokota ujue. Yaani producer huwezi kumfananisha na msanii. Kwa utakaa pale kwa producer atakutumikisha. Atakutumikisha, wewe utakuwa mtu wa kwenda kununua, mara nenda kanunue nyanya gengeni, nenda kwa fulani, fungua faili hili, fanya hiki, fanya kile. Utaishia kupewa tu hela ya msosi. Ukisubiri kwamba kesho na kesho kutwa upate riziki. Akikwambia chochote yule, kama ushategemea kule, ushasahau tena maisha ya kijijini, umebobea maisha ya mjini. Akikwambia lolote yule, inakuwa ni rahisi sana wewe kujirahisisha, kwa sababu unafikiria da, mimi nataka niwe kama Diamond. Sio, unanielewa? Mimi nataka niwe kama Harmonize au kama Rayvanny. Ni hiti. Na huyu kaniambia nifanye hiki. Kwa hiyo wanajikuta wanafanya hivyo kwa sababu ya kutokufikiria sehemu nyingine ya pili kwamba ngoja nipambane nipate riziki ili niweze kufanya mziki wangu nikiwa nimerelax. Kwa kama nilivyokuambia mimi nimeanza kuuza mitumba ujue. Mimi nimeanza kuuza mitumba Ilala, unafahamu Kendi Kalisa? Mimi nilikuwa nawaletea pale. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nilianza kufikiria kwanza, na haya mawazo alinipaga Dully Sykes na brother yangu mmoja anaitwa Tanzanite.
Tanzanite kwanza si sasa hivi anauza magari Tanzanite.
Ndo niko naye na ndo alini inspire kwenye magari, akaniambia mdogo wangu bwana fanya hivi fanya hivi. Wewe una gari. Kwa sababu kipindi hicho mimi kipindi nanunua na nini nikaanza kununua vimbuche. Wauza magari wanaelewa. Nilinunua kimbuche changu nikawa nacho, baadaye nikanunua Crown. Kwa nikawa nabadilisha, nanunua na ipimpu kidogo nauza. Nauza zaidi ya pale. Nanunua na pimpu kidogo nauza zaidi ya pale. Baadaye nikaja nikakua. Ya, kwa hiyo alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kidogo naokota. Nikitaka kufanya mziki nafanya vizuri, nikitaka kushoot anasema na shoot na Skana, Keni nani wote na shoot nao. Yeah.
Labda sasa malizia kitu cha mwisho kwa mashabiki wa Rapsam, kwa mwanao Mac Voice kidogo kama utapenda kumshauri labda zaidi, kwa sababu behind nani tukiwa kwenye kamera tutaongea vizuri.
Sasa unataka nimshauri nini kwenye kamera? Yaani Kendi Kalisa. Yule ni mwanangu, sawa. Labda cha kumshauri aje tuuze magari.
Sasa mziki vipi sasa, yuko kwenye lebo kubwa?
Fanye mziki, aje tuuze magari.
Yupo kwenye lebo kubwa.
Kwani ukiwa kwenye lebo huwezi kuuza magari Kendi Kalisa?
Sasa nani inashuka brand.
Okay. Da, sasa wewe ndio umesema kwamba brand inashuka, lakini mimi ninavyojua ukiangalia hata wakina Diamond wana mabasi yao ambayo pengine watu hawayajui. Ukiangalia kina Rayvanny wana mabasi yanaenda mikoani.
Sasa lakini we mtu kama Mac Voice ukishamwambia njoo tuuze magari,
Ana biashara zake zingine ambazo nyinyi hamzijui, kazificha.
mashabiki wa Rapsam
Wategemee muziki na kuja nao soon as possible.
haina noma.
Nashukuru sana Kendi.
Poa. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera ni SSP the Graphics ambaye anafanya tuna logo tunaonekana vizuri zaidi. Bana, Rapsam inaonekana kuna kitu fulani ambacho wanacho kuhusiana na story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mac Voice na mimi naweza nikasema the former management, japo sio rasmi, ndio maana mimi nasema sio rasmi, msinukuu vibaya, nasema the former management. Kwa story ambazo zinaonekana chini chini tu ni kwamba Mac Voice sijui kuna msaada fulani hivi apati kutoka Next Level na nini, ni story. Ni story.
Hizo umesema wewe.
Ndio maana nimekwambia ni story.
Kendi Kalisa, hizo umesema, usinigombanishe. Mimi nisije nikafika pale nani getini Rayvanny akaniambia, "Wewe mtoto namjua." Kaka yangu yule atanishikia bastola yule anatembea.
Mimi ndio maana nimekwambiaje wewe hujaongea kwa sababu ya ufamilia.
Yule ujue tajiri afu anatembea na bastola, sije nikapigwa bastola.
Sasa mao maneno hujasema wewe.
Mimi sijasema mimi sasa, kwa nini unasema hivyo rafiki yangu?
Hujasema wewe. Ni story ambazo ziko mitandaoni.
Unataka kunigombanisha na watu bwana Kendi Kalisa? Hapana.
Kwani huko mitandaoni? Sisi tunazungumzia story za mitandaoni. Story za mitandaoni.
Sasa kwa nini hizo stories zizungumziwe nikiwepo mimi? Kendi Kalisa unataka kunigombanisha.
Kwa story
Mac Voice mimi ni mwanangu. Ni mwanangu sana, yani nikitokea lolote la kutokea hapa, wa kwanza kumpigia simu atakuwa Dully Sykes, wa pili Tanzanite, wa tatu atakuwa nani? Atakuwa Touch, Eiza atakuwa Mac Voice. Unanielewa? Hao ndio watu ambao unajua sisi binadamu tuna watu ambao unaweza ukakuta umedondoka pale umevuliwa nguo, yule ndo anaweza kukustiri. Ukiwatoa akina nyinyi, nyinyi ni familia. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu rafiki yangu mimi naviogopa. Watu wametengeneza majina yao muda mrefu juu.
hujazungumzia vibaya Rapsam, mimi sijasikia sehemu yoyote ambayo umezungumza.
Unakotaka kwenda, unakotaka kwenda sio.
Mimi nilikuwa namaliza mimi mwenyewe kwa story ambazo ziko mitandaoni.
Unamalizaje? Tumeanza vizuri, nataka kumaliza vibaya Kendi Kalisa.
Wewe haupo kwenye hiyo issue.
Jamani, kikubwa tutafute riziki za halali, yasije yakaja kama mambo ya Pididi. Pididi bwana, jamani, Pididi huko mtandaoni hafai. Nawaambia ukweli. Pididi alichokifanya
Hiyo yote kwa sababu ya watu kukosa pesa.
yaani kweli, ila jamani tupambane. Vijana mwache kulala studio. Mimi nawajua maisha ya muziki nimeishi. Tupambane, tufanye vitu vingi vinavyotupa riziki.
Usiogope eti kwamba eti mimi nikionekana afu nipo pale kwa fulani nikionekana nini una lamba lamba lips unazima nguo.
Sema
Kuna watu mimi nishawazima nguo ujue.
Rapsa muna siri sana. Kumbe mwanao LG siku zote alikuwa ana ghetto bwana, afu tuambie.
LG, mwache bwana LG bwana. LG bwana.
Sasa si alisema lava lava, alisema lava lava ndo.
Sasa hayo mambo ya LG na Lava Lava yanawahusu wao. Mimi kiukweli LG namheshimu, tunaheshimiana sana. Ninavyojua mimi LG amepanga pale apartment.
Sasa hivi baada ya kutoa maji maji na hizi nini nini, baada ya kuwa producer wa Lava Lava, zamani msanii anasema kabisa dogo alikuwa bado hana ghetto. Afu yeye mwenyewe mbona akasema kwenye interview unaogopa nini?
Hapana, mimi siogopi, lakini mimi siwezi kunukuu kitu ambacho sina uhakika nacho kwa sababu LG mimi namfahamu kama producer, kama mwanangu. Kama hana ghetto.
Zamani alikuwa hana ghetto.
Zamani. Zamani, ila sasa hivi LG
Sasa hivi ana hela.
ana hela.
Sasa maisha sana historia. Historia yake bwana.
Sasa pia kila mmoja ana historia yake kulingana na mazingira anayopitia Kendrick Kalisa. Yeah, kwa hiyo kama sasa hivi alhamdulillah mimi mwenyewe nafurahi, nashukuru.
Lakini sasa una siri.
Na siri ndio. Sina.